Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254. Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo, na kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe, na karibu kwenye habari zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 tuweze kuendelea taarifa zetu awamu hii. Naam, hatimaye Bi Martha Karua ambaye alikuwa mgombea mwenza wa kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kwenye uchaguzi uliopita akiwania kiti cha urais, hatimaye ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba muungano wa Kenya Kwanza, swala ambalo wameweza kufanya tangia waweze kuingia mamlakani kwa miezi 5 ambayo imepita ni wizi tu ambao wameufanya. Kulingana na Bi Martha Karua ambaye amezungumza hii leo alipokuwa maeneo ya Busia, ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba muungano wa Kenya Kwanza ni muungano ambao umejaa watu ambao ni wezi, akisema kwamba muungano wa Kenya Kwanza umeweza kuwaibia Wakenya licha ya kwamba wameweza kukusanya ushuru wa zaidi ya shilingi trilioni 1. Ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba Kenya Kwanza wameweza kuiba hizo hela, akisema kwamba jambo ambalo ama kazi ambayo Kenya Kwanza wameweza kuifanya ni kuiba hela, wakiwataja kuwa waporaji wa pesa. Amewataja Kenya Kwanza kuwa wezi. Kulingana na Bi Martha Karua, anasema kwamba endapo Raila Amolo Odinga angeweza kuingia kwenye afisi kama rais wa taifa hili la Kenya, basi angeweza kusaidia wanafunzi waweze kulipiwa karo ya shule, jambo ambalo Martha Karua amesema kwamba muungano wa Kenya Kwanza umeshindwa kuweza kutekeleza. Kulingana na Bi Martha Karua, anasema kwamba serikali ya Kenya Kwanza bado inaendelea kumkandamiza mwananchi wa kawaida, ikisema kwamba serikali ya Kenya Kwanza jambo ambalo wameweza kufanya kwa sasa ni wizi tu ambao wameweza kufanya na kuweza kujiondolea kesi za wizi ambazo zilikuwa zinawaandama, na vile vile kusema kwamba serikali hiyo bado inaendelea kukopa pesa na kuweza kuhakikisha kwamba taifa hili linapata madeni chungu nzima. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Bi Martha Karua kuhusiana na taarifa kwamba serikali ya Kenya Kwanza jambo ambalo wameweza kufanya kwa sasa ni kuweza tu kuiba pesa, bali hakuna maendeleo ambayo wameweza kuyafanya ama kuweza kuyatekeleza. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia ndani ya BAMBIKA Media 254.